Online TV.
Kupitia vyombo vya habari. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Festo Dugange, Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI anayeshughulikia afya, Naibu Makatibu Wakuu Dr. Grace Magembe anayeshughulikia elimu na Gerald Mweli anayeshughulikia Magembe anayeshughulikia afya na Gerald Mweli anayeshughulikia elimu, wakurugenzi na wakurugenzi wasaidizi kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI, ndugu wanahabari, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote ni washukuru sana kwa kuitikia wito wetu wa kuja kupokea taarifa kuhusu utekelezaji wa mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko katika tawala za mikoa na serikali za mitaa. Na taarifa hii tutawapa kwa maandishi baada ya kuitoa, lakini nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kukutana hapa. Lakini kipekee na mimi nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jitihada zake za dhati za kutatua changamoto za maendeleo ya Watanzania, lakini hususani za kupambana na Uviko 19, ambapo moja ya jitihada za Rais Samia Suluhu Hassan kama tunavyofahamu zimewezesha nchi yetu kupata mkopo wenye masharti nafuu wa takriban shilingi trilioni 1.3 kutoka Shirika la Fedha Duniani kwa ajili ya mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19 ili kuchangia kufufua uchumi kwa sekta zilizopata athari za kiuchumi kutokana na madhara ya Uviko 19. Ndugu wanahabari, tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwa kati ya fedha hizi trilioni 1.9 sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI tumeidhinishiwa kiasi cha shilingi bilioni 535.6 kati ya fedha hizo, ambao ni sawa na asilimia 41.1 ya fedha zote. Kwa hiyo mtaweza kuona kati ya 1.3 trillion, bilioni 535.6 zitasimamiwa au zitatumika katika kutekeleza vipaumbele mbalimbali katika mikoa na mamlaka za serikali za mitaa. Na kati ya fedha hizo bilioni 304 ni kwa ajili ya elimu msingi. Kama mnavyofahamu, TAMISEMI tunasimamia elimu ya awali, msingi pamoja na sekondari. Shilingi bilioni 226.6 ni kwa ajili ya afya ya msingi. Hapa tunazungumzia zahanati, vituo vya afya pamoja na hospitali za halmashauri, na shilingi bilioni 5 ni kwa ajili ya kuboresha miundombinu na mazingira ya kufanyia biashara wafanyabiashara au wajasiriamali wadogo. Na kama alivyoanza kueleza Mheshimiwa Naibu Waziri, fedha hizi sisi tumezielekeza kwenye maeneo ya vipaumbele yanayowagusa wananchi moja kwa moja kwa ajili ya kuwaondolea kero katika kuzifikia na kuzipata huduma za afya, elimu pamoja na kuwawezesha wananchi kiuchumi, lakini vile vile kuwakinga dhidi ya ugonjwa wa Uviko 19. Kwa hiyo naomba nitoe taarifa sasa rasmi kwa upande wa elimu msingi, hizi bilioni 302.7 zinakwenda kufanya nini? Bilioni 302.7 zinaenda kufanya katika sekta ya elimu, zinaenda kufanya mambo makubwa matatu. Ya kwanza, tunakwenda kujenga vyumba vya madarasa 12,000 katika shule za sekondari. Na kama mnavyofahamu, tunataraji kwamba tutakuwa na wanafunzi watakao faulu kujiunga na kidato cha kwanza Januari 2022, takriban wanafunzi 1,022,936. Wanafunzi hawa wanahitaji jumla ya vyumba vya madarasa 20,535.
Vilivyopo vinavyoachwa na wanaomaliza kidato cha 4 Novemba hii 2021 ni vyumba vya madarasa 8535. Kwa hiyo mtaona kwamba kuna uhitaji wa takribani vyumba vya madarasa 12,000. Kwa hiyo tunakwenda kutumia fedha hizi za mpango wa kupambana wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya uviko kuongeza vyumba vya madarasa 12,000 katika halmashauri mbalimbali, na halmashauri zote zimepewa mgao wa vyumba hivi vya madarasa. Kwa hiyo nina kiambatisho namba 1 ambacho kimkoa, lakini kabla sijaenda kwenye kiambatisho namba 1, kwa hiyo gharama ya kujenga chumba kimoja cha madarasa sisi tumekadiria itakuwa ni milioni 20. Kwa hiyo ukijumlisha milioni 20 mara 12,000 mtapata thamani ya fedha. Na tunataraji kwamba vyumba hivi vya nyongeza 12,000 vitawezesha wanafunzi 600,000 kupata vyumba vya kusoma, na hivyo utaondoa changamoto ya upungufu wa vyumba vya madarasa ya kuanza kidato cha kwanza kwa 100% katika shule zetu za sekondari. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza Tanzania chini ya Rais Samia Suluhu Hassan inakwenda kuandika historia. Hakuna mwanafunzi aliyefaulu kuanza kidato cha kwanza atashindwa kuanza shule siku moja kwa kukosa darasa. Na mikoa na halmashauri zote kama nilivyosema zitanufaika na ujenzi huu. Tumebainisha vigezo. Kigezo cha kwanza tumeangalia makadirio ya kiwango cha ufaulu kwa kila halmashauri na mkoa, idadi ya wanafunzi wanaotarajia kujiunga na kidato cha kwanza na uhaba wa vyumba vya madarasa uliopo katika kila shule. Na kutokana na vigezo vilivyotumika, ujenzi wa idadi ya vyumba vya madarasa utatofautiana kati ya shule moja na shule nyingine, utatofautiana kati ya halmashauri moja na halmashauri nyingine, utatofautiana kati ya mkoa mmoja na mkoa mwingine. Lakini mkakati huu pia wa kujenga vyumba vya madarasa utahusisha pia ununuzi wa viti na meza, na tunaelekeza kwamba ununuzi wa viti na meza vitakuwa 600,000, na tunaelekeza kwamba ujenzi ukamilike ifikapo au kabla ya tarehe 15 Disemba 2021. Narudia tena kwa mikoa na wakuu wa wilaya. Ujenzi wa vyumba vya madarasa ukamilike kabla ya tarehe 15 Disemba 2021 ili wanafunzi wote watakaofaulu mtihani wa darasa la saba waweze kuanza masomo ya kidato cha kwanza siku moja kama tulivyosema, badala ya wengine kusubiri chaguo la pili au la tatu kwa sababu ya ukosefu wa madarasa. Rais Samia Suluhu Hassan kwa mara ya kwanza toka tumeanzisha shule za kata anakwenda kufuta masuala ya second selection na third selection ya wanafunzi ambao wanapaswa kuanza kidato cha kwanza. Kwa hiyo kwa upande wa haya madarasa 12,000, mkoa uliopata fedha nyingi ni mkoa wa Mwanza. Tumeutengea madarasa 985, kila darasa moja ni milioni 20. Kwa hiyo mkoa wa Mwanza utapata bilioni 19.7. Mkoa wa pili ni mkoa wa Dar es Salaam unapata bilioni 14.8 na elfu sitini. Mkoa wa tatu ni mkoa wa Geita bilioni 14 nukta, au niseme Kiswahili badala ya nukta kwa sababu unaweza mkaniambia Geita mbona wanatofautiana. Naomba nirudie tena. Mwanza anapata bilioni 19 na milioni 700. Dar es Salaam anapata bilioni 18 na milioni 860. Geita utapata bilioni 14 na milioni 840. Kagera utapata Bilioni 14 na milioni 180, na mkoa wa tano uliopata fedha nyingi ni mkoa wa Morogoro ambao utapokea bilioni 14 na milioni 140. Kwa taarifa hii, ndugu wanahabari, tutawapatia iweze mkaangalie jinsi gani kila mkoa umepata. Lakini ukitaka kujua halmashauri imepata kiasi gani, taarifa pia itapatikana kwenye tovuti ya wizara. Kwa hiyo haya ni madarasa 12,000. Lakini pia Mheshimiwa Rais aliahidi kujenga madarasa 15,000. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba uhitaji wa madarasa ya sekondari ni 12,000, Ofisi ya Rais TAMISEMI tumefanya uamuzi madarasa haya 3,000 tunayapeleka katika vituo shikizi vya shule za msingi. Nadhani ndugu wanahabari, nyewe wenyewe ni mashahidi, mmekuwa mkitupatia picha mbalimbali. Unakuta darasa limejengwa kwa nyasi, kwa miti, wanafunzi wengine wanasoma wameangalia upande huu, wengine wanaangalia upande huu, lakini pia hayana sifa ya kuitwa madarasa. Kwa hiyo kwa upande wa shule shikizi tumefanya tathmini kwamba tuna jumla ya vituo shikizi 1155 katika halmashauri 148 hapa nchini. Lakini tumebaini kwamba halmashauri 36 hazina vituo shikizi vya shule. Na halmashauri hizi idadi kubwa ni halmashauri ambazo ziko katika majiji, manispaa na miji. Kwa hiyo mtaona pia mpango huu wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan unaenda kupunguza kero ya watoto kutembea umbali mrefu, lakini watoto ambao wa vijijini hawana madarasa au miundombinu ya elimu yenye ubora. Kwa hiyo kupitia mpango huu tutajenga vyumba vya madarasa 3,000 katika shule au vituo shikizi 970 ambapo tutatumia jumla ya shilingi bilioni 60. Na tukichukua uwiano wa darasa moja wanafunzi watano, wanafunzi 50 samahani. Ujenzi huu utawezesha wanafunzi 135,000 ambao hivi sasa wanasoma katika vituo shikizi vya nyasi, vya miti, vya udongo na visivyo na sakafu chini, visivyo na ubora, wanakwenda kukaa katika madarasa ya kisasa. Lakini pia tutanunua madawati 45,000 ambayo yatatumiwa na watoto wetu hawa 135,000. Kama nilivyosema, halmashauri 143 zitafaidika na mpango huu, na tumejitahidi angalau katika mikoa yote 26 ya Tanzania bara kuwapa mgao. Na mgao wetu huu umezingatia idadi ya vituo shikizi katika kila halmashauri, idadi ya wanafunzi na idadi ya vyumba vya madarasa shikizi vilivyopo. Kwa hiyo vituo shikizi vya shule vyenye mahitaji makubwa vimepewa kipaumbele zaidi. Kwa mfano, kituo cha Nyakanazi B kina wanafunzi 2357, kimetengewa fedha za kujenga madarasa 17. Nyakanazi hii ni Ngara, Geita. Lakini tumeangalia katika tathmini yetu pia kuna vituo shikizi 20 havijaanza kupokea wanafunzi. Hivyo serikali haitapeleka fedha za ujenzi katika maeneo hayo. Lakini kama nilivyosema, tumeonyesha tuna vituo shikizi 1155. Kwa hiyo tunaenda kupeleka vituo shikizi 970. Kwa hiyo vitabaki 165, hivi tutaviwekea miundombinu katika awamu ya pili. Samahani, naomba nirudie tena. Vituo shikizi 185 vilivyobaki ndio tutaviingiza katika awamu ya pili. Kwa hiyo nina jedwali langu, ndugu wanahabari, namba 2 ya kuonyesha kila mkoa utapata kiasi gani. Lakini kwa ujumla ukiangalia vituo shikizi ni mikoa ya pembezoni mkoa wa Katavi utapata jumla ya madarasa 86, madarasa 224 yatakayojengwa katika vituo shikizi 52. Nimesema Katavi, nirudie tena, imekaa vizuri. Katavi atapata vituo shikizi 52 vyenye jumla ya madarasa 224, thamani ya shilingi bilioni 400 milioni 480. Namba 2 ni mkoa wa Dodoma, watapata vyumba vya madarasa kwa ajili ya vituo shikizi vyumba 175 vyenye thamani ya bilioni 3 na milioni 500. Namba 3 ni mkoa wa Kagera, utapata jumla ya madarasa 172 yenye thamani ya shilingi bilioni 3 milioni 440. Na namba 4 ni Mbeya, anafanana na Kagera. Mbeya atapata madarasa 172 yenye thamani ya shilingi bilioni 3 milioni 440. Na mkoa wa tano uliopata fedha nyingi ni mkoa wa Morogoro ambao watapata jumla ya madarasa ya vituo shikizi 142 yenye thamani ya shilingi bilioni 2 milioni 840. Kwa hiyo na orodha hii, ndugu wanahabari, tutawapatia kwa sababu leo ni mambo ya fedha yanakwenda kwa majedwali, na Mheshimiwa Rais Samia ametufundisha wazi, kwa hiyo tumeweka wazi. Kila halmashauri itaona imepata kiasi gani. Lakini kubwa kwenye vituo. Kwa hiyo kwa upande wa sekta ya elimu tuna kitu kingine kizuri cha elimu, mabweni na mabweni. Kwenye elimu, fedha hizi tunazielekeza kujenga mabweni 50 kwa wanafunzi wenye uhitaji maalum. Na haya mabweni 50 yatatumia jumla ya shilingi bilioni 4 na kila bweni litagharimu kiasi cha shilingi milioni 80. Na mabweni haya yatawezesha wanafunzi wetu wenye uhitaji maalumu 4,000 kupata malazi bora wakati wote wakiwa shuleni. Na hapa watoto hawa wana ulemavu, wengine wa kuona, wengine wa kusikia. Kwa hiyo kuzunguka kila siku kwenda nyumbani na kurudi imekuwa ni kero. Kwa hiyo tunaenda kuanzisha mabweni, watoto wale watasoma wakiwa katika maeneo ya shule. Kwa hiyo ujenzi pia wa mabweni utafanyika katika mikoa yote 26. Uteuzi wa halmashauri na shule umezingatia vigezo vifuatavyo: ukosefu wa mabweni kwa ajili ya jinsi zote, idadi ya wanafunzi wenye mahitaji maalumu wanaosoma katika shule husika, na umbali wa shule kutoka katika makazi ya wanafunzi hadi shuleni. Hivyo baadhi ya shule zitajengewa mabweni mawili na nyingine zitapata bweni moja. Mgao wake pia tumeuonyesha kwenye kiambatisho changu namba 3. Na mabweni karibu wengi wanapata bweni moja, mabweni mawili. Kwa hiyo utakuwa imepata angalau bweni moja kwa ajili ya watoto wenye ulemavu walioko katika shule zetu za msingi. 15 unamaanisha kitu gani? Na kuepusha uwezekano wa kupata maambukizi ya homa kali ya mapafu, yaani uviko 19. Uwepo wa idadi kubwa ya vyumba vya madarasa utasaidia vituo shikizi kukidhi vigezo vya kusajiliwa na hivyo kuwa shule za msingi, na sasa tutaziingiza katika mpango wa elimu bila malipo. Lakini nyie wanahabari ni mashahidi kwamba shule hizi shikizi pia wananchi walikuwa wanachanga fedha na kuajiri walimu. Kwa hiyo tukishaziwezesha kuwa na miundombinu inayopaswa, zitasajiliwa, maana yake serikali tutawapelekea walimu, lakini pia na kuwaingiza katika mpango wa elimu bila malipo. Eneo la tatu, mpango huu aliyetuletea Rais Samia Suluhu Hassan utawezesha wanafunzi wote waliofaulu mtihani wa darasa la 7 kujiunga kidato cha kwanza kwa awamu moja tu badala ya wengine kusubiri awamu ya pili au ya tatu. Lakini tunaamini mpango huu pia Utapunguza utoro na mdondoko wa wanafunzi, kwa sababu mmeona katika shule shikizi kuna wanafunzi pia walikuwa wanasoma katika maeneo ya mbali. Kwa hiyo sasa wanafunzi watapata huduma ya elimu katika maeneo jirani na mazingira yao. Lakini namba 5, wanafunzi na walimu watakuwa katika mazingira bora ya ufundishaji na ujifunzaji. Kwa hiyo hiyo ni kwa upande wa elimu. Ndugu wanahabari, eneo la pili la fedha hizi ambazo tumezipata tunazielekeza kwenye huduma za afya ya msingi, ambapo nilisema zitatumika shilingi bilioni 226.68. Tunaenda kufanya kitu gani? Kuanzisha huduma za dharura, Emergency Medical Department EMD, katika halmashauri 75 na kujenga majengo ya huduma za wagonjwa mahututi 25 katika halmashauri 25 za kimkakati. Na katika hili naomba niseme, waheshimiwa wabunge, suala hili nimewaachia wataalam, wameangalia vigezo walivyoviweka na mimi nimeridhia vigezo vilivyowekwa, wanani apate EMD, wa halmashauri ipi ipate ICU. Kigezo cha kwanza kilichotumika ni idadi kubwa ya watu. Kigezo cha pili, maeneo yenye umbali mrefu wa upatikanaji wa huduma za dharura. Eneo la tatu, maeneo yenye milipuko ya magonjwa ya mara kwa mara na mwingiliano mkubwa wa watu. Na kigezo cha nne ni maeneo yenye changamoto za ajali za mara kwa mara, hususan tumeangalia barabara kuu. Na hili nataka kurudia kusema, nafahamu kila halmashauri ingependa kupata, lakini tuna EMD 75, halmashauri ziko 184, ICU ziko 25, halmashauri ziko 184. Mimi nimewaamini wataalamu wangu ambao wameongozwa na naibu waziri anayeshughulikia afya. Kwa hiyo tumeweka kiambatisho namba 4 kitaonyesha ni halmashauri zipi zinapata mgao wa fedha shilingi milioni 300 kwa ajili ya kujenga majengo ya huduma za dharura. Kwa hiyo naomba nisiseme wanahabari, kwa sababu pia hii tutawapatia. Lakini la kusisitiza ni kwamba mikoa yote 26 itapata mgao wa fedha hizi. Na angalau nadhani kila mkoa wamepata 2, wengine wamepata 3. Hamna aliyepata zaidi. No. Kigoma peke yake, tena nafurahi, naomba niseme Kigoma, nataka tuone jinsi gani Rais Samia amedhamiria kwenda kutatua changamoto za mikoa ya pembezoni. Ni mkoa wa Kigoma umepata jumla ya majengo ya huduma za dharura 4, kwa inapata bilioni 1 na milioni 200, ikifuatiwa na mkoa wa Mara na wenyewe watapata EMD 4 zenye jumla ya shilingi bilioni 1 na milioni 200. Kwa hiyo kwenye EMD tutatumia bilioni 22 na milioni 500. Ndugu wanahabari, hizi zote hizi leo nikimaliza tu hapa tutaweka kwenye mtandao. Kwa upande wa ICU nimesema halmashauri ziko 184. Wataalamu wangu wameangalia vigezo na wamependekeza halmashauri 25, na halmashauri hizi tumeziwekea kila moja shilingi milioni 100. Na taarifa kama nilivyosema ndio iko hapa. Sasa kitu kingine ambacho tunaenda kufanya cha pili kwenye sekta ya afya. Kwa sekta ya afya msingi kuna magonjwa ya dharura 75, lakini mtaangalia wenyewe kwenye hiyo orodha hospitali zote ambazo ziko barabara kuu, kwa mfano Gairo, Mvomero, nani tena, barabara zote, wale wote tumewaingiza kwenye mgao, hawa ambao wako kwenye highway kwa sababu wanapata ajali. Sasa kitu cha pili ambacho tunaenda kufanya kwenye sekta ya afya msingi ni kusimika mitambo mitano ya kufua oksijeni katika halmashauri. Tumechagua halmashauri 5, na wataalamu wangu pia wameniambia kwa nini tuende kwenye hizo halmashauri. Wameangalia maeneo yenye mlipuko wa magonjwa ya mara kwa mara, Maeneo yenye wananchi wengi na maeneo yaliyo mbali na makao makuu ya halmashauri. Yana wananchi wengi, lakini unaangalia kuna oxygen plant iko pale KCMC Moshi. Kwa hiyo tumeangalia wale walioko mbali. Kwa ambaye atanufaika ni halmashauri tano: Karatu, Mlele, Bunda, Masasi na Nyasa. Na kila halmashauri tumeitengea shilingi milioni 600. Kwa hiyo hii haina haja ya orodha kwa sababu ni halmashauri tano. Lakini tunaamini kwamba itaweza pia mitambo hii kuzalisha oksijeni ambapo itasambazwa katika mawodi mbalimbali na hivyo kuokoa maisha. Eneo la nne, ndugu wanahabari, tunaenda kununua magari ya kubebea wagonjwa ambulance 195 ambapo tutayagawia halmashauri zote hizi zitapata. Halmashauri zote 184 zitapata magari ya kubebea wagonjwa. Na ninatumia fursa hii kuzihimiza halmashauri. Sisi hatutasema Bahi iende kituo gani. Bahi watatuambia ile gari itabaki katika hospitali ya halmashauri ambapo zamani tulikuwa tunazijua kama hospitali za wilaya, au watapeleka kwenye kituo cha afya. Hayo maamuzi tunayaachia viongozi wa halmashauri watuletee. Lakini niombe sana waheshimiwa madiwani, isiwe ni chanzo cha kwenda kuanzisha mvutano ndani ya halmashauri zetu. Tuzingatie ushauri wa wataalamu. Kama ikae katika makao makuu ya halmashauri kwenye hospitali ya halmashauri au tupeleke katika vituo vya afya. Lakini pia tunaenda kununua magari kwa ajili ya kusimamia huduma za afya msingi, ambapo tunaenda kununua magari 212 kwa ajili ya shughuli za kwa ajili ya kuratibu shughuli za afya, ustawi wa jamii na lishe, na usambazaji wa magari haya utafanyika katika mikoa yote 26 na halmashauri zote 184. Jambo la kuna kitu kimerukwa ndio nashangaa amefuta whatever, lakini nitaendelea kwa sababu sijamaliza. Jambo la hili la nimesema magari ya usimamizi namba 5, lakini kwenye taarifa yangu ilikuwa namba 3. Okay, niongeze namba 6. Tunakwenda kununua mitambo 60 ya huduma ya mionzi, mashine za x-ray. Kwa hiyo nimesema tena halmashauri ziko 184. Sio halmashauri zote zitapata, lakini kubwa tumeangalia hospitali za halmashauri ambazo hazina mashine ya mionzi. Kwa hiyo orodha yangu iko hapa, niwaombe sana pia wataalam, waheshimiwa viongozi wenzangu wa bunge, nimepewa pia ushauri wa kitaalamu ambao wataalamu wamechambua halmashauri zote ambazo hazina x-ray mashine. Kwa hiyo tuna orodha yetu, hiki ni kiambatisho namba ngapi naibu waziri? Namba 6 kina orodha ya mgao wa x-ray. Na kila mashine ya x-ray tunataraji itagharimu shilingi milioni 420. Kwa hiyo tutatumia bilioni 25.2 kwa ajili ya kuweka mashine za x-ray. Huyu ndio Rais Samia Suluhu Hassan. Imetuchukua takriban miaka 60 baada ya uhuru, hospitali zetu nyingi za halmashauri hazina mashine ya x-ray, na nyinyi mnafahamu umuhimu wake, lakini tunaenda kuzipiga ndani ya miezi 6 kuanzia sasa. Eneo la jingine, kupitia mpango huu tumeangalia watumishi wetu wa afya. Tumeangalia kuna maeneo ya pembezoni ambapo watumishi wetu wa afya, wauguzi, madaktari na waganga na wafamasia na wataalamu wa maabara wanaishi katika mazingira magumu. Hatusemi kwamba tunakwenda kulitatua hilo tatizo kupitia mpango huu. Lakini ndugu wanahabari na ndugu wana Tanzania, napenda kuwafahamisha kwamba tunakwenda kujenga nyumba za watumishi wa afya 116 zenye uwezo wa kuchukua familia tatu. 3 in 1. Dr. Grace, nyumba moja ina vyumba vingapi?
Viwili.
Na sio nyumba ya chumba kimoja. Kwa hiyo hizi nyumba 116 Zitakuwa zinaweza kuchukua familia tatu, na kila familia itakuwa na vyumba viwili, itakuwa na sebule pamoja na jiko na choo. Kwa hiyo wala sio labda kama vile darasa au bweni la wanafunzi. Kwa hiyo mpango huu wa Rais Samia Suluhu Hassan utawezesha watumishi wa afya 348 kupata makazi ya uhakika. Narudia tena kusema vigezo vilivyotumika ni vituo vilivyo mbali na makao makuu ya halmashauri. Tumeangalia maeneo ya mbugani, maeneo ya visiwani, milimani na maeneo yenye changamoto za kufikika kirahisi. Na nitoe mfano, kwa mfano kule Uvinza Kigoma, nimeenda kwenye kata moja inaitwa Kalia. Ipo kilomita 300 kutoka makao makuu ya halmashauri. Lakini tumeenda pia kuangalia kuna kituo cha afya kiko kilomita 70, 80 Ugala kule Nsimbo kutoka makao makuu ya halmashauri. Kwa hiyo kiambatisho changu namba 7 kimebainisha ni halmashauri zipi zitapata shilingi milioni 90 kwa kila halmashauri kwa ajili ya kujenga nyumba za watumishi. Na kwenye hiki kiambatisho tumeangalia pia idadi ya halmashauri katika kila, actually labda niseme kiambatisho hiki tumeziondoa halmashauri zote za majiji hawapati. Kwa Dar es Salaam, Tanga, Dodoma, Mwanza, Mbeya, Arusha, hao tumewaondoa. Lakini tumeondoa manispaa zote ambazo ziko 21 au 16 DLG. Alma, whatever, manispaa zote pia tumeziondoa, na tumeondoa na halmashauri za miji. Kwa hiyo ukiondoa unabakiwa na halmashauri ngapi? Karatasi yangu 138. Nyumba ziko 116. Kwa hiyo mtaona pia katika hiki kiambatisho nani atapata. Yes. Kwa ziko hapa halmashauri zote. Naangalia aliyepata hela nyingi. Kwa hiyo tumeangalia pia kuna mikoa wenye halmashauri nyingi. Mikoa ambayo imeongoza kupata fedha nyingi ni mkoa wa Morogoro, kwa sababu una halmashauri za wilaya nyingi, watapata nyumba 7 za watumishi wa afya zenye thamani ya shilingi milioni 630. Mkoa wa pili kwa ukubwa wenye halmashauri nyingi ni mkoa wa Pwani, utapata pia nyumba 7 zenye thamani ya shilingi milioni 630. Na mkoa wa tatu ni mkoa wa Tanga, utapata pia nyumba 6 zenye thamani ya shilingi milioni 630. Kwa hiyo na hiki pia ndugu zangu wanahabari, kiambatisho changu namba 7 mtakikuta kwenye taarifa yangu. Kwa haya ni kwa upande wa sekta ya afya, lakini pia tutanunua na kusambaza vifaa na vifaa tiba mchanganyiko, ikiwemo mashine za usingizi, taa za upasuaji, majokofu ya kutunzia damu pamoja na mavazi, vifaa kinga kwa ajili ya wataalamu wetu wa afya. Nimalize kwa eneo la tatu ambalo fedha hizi tunazielekeza. Tunashukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan na kwa kutupatia kiasi cha shilingi bilioni 500. Bilioni 500 hizi serikali bilioni samahani. Nimesema bilioni 500. Sawa. Kwa upande wa uwezeshaji wananchi kiuchumi, tunamshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwamba tumepatiwa shilingi bilioni 5. Bilioni 5 hizi tunakwenda kuwezesha wafanyabiashara na wajasiriamali wadogo kwa kuboresha mazingira ya kufanyia biashara au shughuli zao, wakiwemo wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Tukaangalia bilioni 5 hizi tuzipeleke wapi? Tumefanya uchambuzi wa maeneo yenye wafanyabiashara wadogo wengi, na maeneo haya ni majiji yetu 6 ya Arusha, Dar es Salaam, Mbeya, Dodoma, Tanga. Lakini pia Tanga na Mwanza pamoja na manispaa za Ubungo, Kinondoni, Temeke na Morogoro.
Kwa hiyo kwenye hili la kuwawezesha wa machinga kiuchumi, napenda kutumia fursa hii kuwaelekeza wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kuhakikisha wanatuletea andiko mahususi la maeneo yatakayoboreshwa kupitia mpango huu na kiasi cha fedha kinachotumika kulingana na malengo yaliyokusudiwa. Tumeona tusiseme labda Mwanza tuwape milioni 300 au 500. Fedha ya jumla ni bilioni 5. Atakayeleta andiko zuri la kutushawishi na la kuonyesha kwamba wanakwenda kutatua tatizo la maeneo ya kufanya biashara wa machinga na wajasiriamali wadogo, ndio tutampa kipaumbele. Na ikiwezekana kama kuna mtu ataandika andiko zuri lakini tatizo litatauliwa, hatuna haja ya kupeleka fedha zote kwenye majiji yote 6 au kwenye manispaa hizi. Kwa hiyo mimi niwatake wakuu wa mikoa na wilaya watuletee andiko kabla ya tarehe 20 Oktoba 2021. Angalia wanawatoa machinga wapi au wajasiriamali wadogo wanakwenda kujenga nini. Na nataka niseme fedha hizi sio za posho. Fedha hizi ni za kwenda kujenga vizimba. Tena tunataka vizimba vya kisasa vya kuweka roofing kwa Kiswahili paa. Tunataka sakafu nzuri chini, tunataka kuona vyoo vimejengwa pamoja na maji na masuala ya umeme. Kwa hiyo narudia tena, atakayeleta andiko zuri ndiyo tutampa kipaumbele. Ndugu wanahabari, nirudie tena kumshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha fedha hizi nyingi ambayo haijapata kutokea katika historia ya Tanzania, kupata fedha nyingi kiasi hiki kwenda kutatua kero za maendeleo ya wananchi. Na kwa sababu fedha hizi ni nyingi na tunatakiwa kuzitumia ndani ya kipindi kifupi, napenda kutoa maelekezo mahususi kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kusimamia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kuunda kamati ya mkoa ya uratibu na ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi husika na kuhakikisha kwamba fedha hizi na kuhakikisha kwamba taarifa hizi zinawasilishwa kwa Katibu Mkuu, Ofisi ya Rais TAMISEMI kila baada ya wiki mbili. Wakaunde kamati ya mkoa ya uratibu na ufuatiliaji na kuhakikisha kwamba wanatupa taarifa kila baada ya wiki mbili kuhusu utekelezaji wa miradi husika. Jambo la pili, ninataka pia wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kuhakikisha kila halmashauri inaunda kamati ya halmashauri ya uratibu na ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi hii. Na katika hizi kamati nataka kusisitiza, hatujatenga sisi fedha ya posho ya kamati, kwa sababu ni jukumu la kila siku la utendaji wa majukumu ya kamati husika. Ila kwa mikoa tunafahamu watapaswa kusafiri kutoka kwenye makao makuu ya mikoa kwenda kwenye halmashauri, tumetenga fedha kidogo kwa ajili ya ufuatiliaji. Lakini pia kwenye halmashauri tunafahamu watataka kutoka makao makuu ya halmashauri kwenda kata fulani, tuna fedha ya mafuta tumeitenga. Kwa narudia tena kusisitiza, fedha hizi hazitagharamia posho za vikao, lakini tutagharamia mafuta, ni mafuta sana sana na mkoa labda kwa sababu na mafuta ndio kubwa zinagharamia mafuta. Jambo la tatu, ninataka wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kuhakikisha utekelezaji wa miradi unaanza ndani ya wiki mbili mara baada ya fedha kupokelewa. Hazina wako tayari, walikuwa wananisubiri mimi sasa nipeleke jedwali ICU zinaenda wapi, halmashauri gani, EMD inaenda wapi. Kwa hiyo leo mchana tunapeleka Wizara ya Fedha, na wenyewe Waziri wa Fedha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba ameniahidi akipokea barua yangu, fedha ndani ya siku 3 zitakuwa zimeingizwa katika halmashauri. Lakini uzuri wa hizi fedha, kwa mfano kwenye madarasa tumebainisha yanakwenda kuongezwa katika shule ipi ya sekondari. Kwa hiyo fedha itaingia moja kwa moja kwenye akaunti ya shule husika. Kwa hiyo ndio maana tunasema ndani ya wiki mbili ujenzi unatakiwa uanze.
Na kwa upande wa miradi ya madarasa, ninawaelekeza wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya ikamilike kabla au ifikapo tarehe 15 Disemba 2021. Na miradi mingine ikamilike kabla au ifikapo tarehe 30 mwezi wa 4 2022. Sisi hatutaki kusubiri kukimbizana mpaka mwezi wa 6. Ndugu zangu, hii kitu kinawezekana kabisa. Na ili kuondoa vikwazo, ninazielekeza halmashauri zinaweza kutumia wakandarasi wa ndani au utaratibu wa force account. Isipokuwa ukiamua kumpa mkandarasi, darasa letu sisi litajengwa kwa fedha isiyozidi kiasi cha milioni 20. Kwa hiyo kama unampa mkandarasi, asante naibu katibu, ikiwa na madawati. Kwa hiyo first account ndio utaratibu ambao tunasema uendelee, lakini kama mnadhani kuna mkandarasi atatujengea darasa moja lenye viwango na ubora kwa fedha hii pamoja na kuweka madawati kwa fedha milioni 20, halmashauri tunaziruhusu watumie wakandarasi. Na Mheshimiwa Rais hili alilielekeza, mnaweza mkatumia single source. Lakini kwa hili la madarasa nataka kusisitiza, tunataka mwaka huu, yani tunasema sijui hakuna kwenda likizo, hakuna kwenda Christmas, watu waende. Kwa hiyo mkijipanga vizuri, tarehe 15 Disemba tunamaliza kabisa ujenzi wa madarasa. Lakini kama kuna halmashauri zinataka kufanya mabadiliko ya utekelezaji wa mradi, wanapaswa kuleta maombi kwa maandishi kwa Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI kueleza sababu kwa nini madarasa haya yasiende shule A yaende shule B. Na sisi nimemwelekeza Katibu Mkuu maombi haya yawasilishwe ndani ya wiki moja baada ya kupokea fedha. Na Katibu Mkuu amenihakikishia na timu yake wao watajibu siku hiyo hiyo. Ndani ya masaa 24 watasema tumekubali fedha za kujenga madarasa labda manne ziondolewe kutoka shule ya sekondari A zipelekwe shule ya sekondari B. Lakini kwa sababu tuna jambo hili kubwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametuelekeza tukifanya vizuri tutapata fedha zaidi. Ninawaelekeza viongozi wote wa serikali ndani ya TAMISEMI, ngazi ya mikoa, wilaya na halmashauri, kuepuka safari zisizo za lazima zinazohusu kutoka nje ya mkoa wako, isipokuwa kwa kibali cha viongozi wakuu wa nchi. Kwa hiyo mkuu wa mkoa ukitaka kutoka ndani ya mkoa wako kipindi hichi, ni lazima upate kibali cha Mheshimiwa Rais au upate kibali cha makamu wa rais au upate kibali cha waziri mkuu. Tunataka wabaki katika mikoa yao, tunataka wasimamie kikamilifu utekelezaji wa miradi hii. Kwa hata mimi waziri wa TAMISEMI kama nitawaita, maana yake lazima nipate kibali cha rais au waziri mkuu au makamu wa rais wa kusema waziri, nimekuruhusu uwaite wakuu wa mikoa au wakurugenzi watoke ndani ya halmashauri yao. Wilaya tunaweza Beatrice siku tatu kidogo, kwa sababu kidogo siku tatu Beatrice hawapo. Angawa kuna nadhani tunaweza tukaita wakuu wa wilaya kwa sababu tulikuwa tangu wameteuliwa hawajapata mafunzo. Kwa hiyo tunaweza wakishapanga vizuri mambo, utekelezaji unaendelea, tunaweza tukaita wakuu wa wilaya, lakini hata wakuu wa mikoa kibali lazima kitoke kwa rais, makamu wa rais au waziri mkuu. Na jingine ambayo nataka kusisitiza, utekelezaji wa miradi hiyo uzingatie thamani ya fedha na ubora wa miradi. Ndugu zangu, fedha hizi tutawajibishana sana. Kama darasa tumesema liwe na ukubwa huu, wewe unatujengea darasa, darasa lako Gerard mnalijenga kwa ngapi kwa ngapi? Mita ngapi kwa ngapi? Upana 15 kwa 20. Watarudia tena, bandikeni kwenye website viwango vyetu. Tukisema darasa linatakiwa labda ukubwa huu, tunasema urefu uwe huu, alafu wewe unatuwekea kibanda cha kufugia mbwa au kuku, hatutaelewana. Alafu unatuletea, tumekwambia tumia tofali za nchi 6, wewe unaenda kutufanyia uhuni, unatumia tofali za nchi 4, hatutakubali. Tunasema lazima tuzingatie ubora na thamani ya fedha. Lakini jingine ndugu zangu, tumeona kupitia kazi hii Tutakuwa na mahitaji makubwa sana ya mabati, ya siminti, ya matofali. Kwa hiyo pia nitoe rai kwa watoa huduma wa vifaa vya na mafundi. Kwanza nataka wakuu wa mikoa wawatangazie hawa watu kazi zilizopo kupitia tovuti za mikoa, halmashauri pamoja na mbao za matangazo katika ofisi za umma. Lakini tunaomba pia kwa watoa huduma wawe waaminifu. Tumepata sisi changamoto, tunaambiwa bati hii ni ya geji 28, unakwenda kupima bati unaikuta ni ya geji 32. Hapana. Kwa hiyo niwaombe sana, na hili namuomba, nitaongea na waziri mwenzangu wa viwanda na biashara Profesa Kitila Mkumbo. Sisi tu, yani kama tumesema bati ni ya geji 28, wenye viwanda na wadau wetu supplier tunahitaji bati ya geji 28. Kwa hiyo tuwaombe sana kuzingatia ubora wa viwango. Lakini pia ili kuepuka au kupunguza gharama, halmashauri tunazielekeza kufanya manunuzi ya pamoja, bulk procurement, ili kupunguza gharama za utekelezaji wa miradi. Sawa, hela tunaingiza kwenye kila shule, lakini kwa mfano mimi natoka Tanga Jiji, labda nimepata madarasa 20. Kwa hiyo unaruhusiwa madarasa 20 yanajulikana mabati ni mangapi. Kwa hiyo mnaweza mkaoda mabati kwa pamoja, alafu ukasambaza kwenye kila shule, alafu wakalipa ile fedha ya madawati ya madarasa. Kwa hiyo tunaamini hii bulk procurement, mfumo wa manunuzi ya pamoja utaweza pia kupunguza gharama. Lakini nitumie fursa hii pia kuwaomba waheshimiwa madiwani wenzangu, kwa sababu wao ndio wasimamizi wakuu wa halmashauri, hususan mamea na wenyeviti wa halmashauri pamoja na madiwani wote, kupitia kamati zao za kikanuni kusimamia kikamilifu utekelezaji wa miradi hii kwa kushirikiana na watendaji wa halmashauri. Lakini pia wakurugenzi wa halmashauri wahakikishe miradi yote inayokamilika na ununuzi wa vifaa inawekewa alama ya mpango wa maendeleo kwa ustawi na Uviko 19. Sawa, Dr. Grace, la pili.
Asante Mheshimiwa Waziri, swali la pili ni kuhusiana na ununuzi wa single source na ni namna gani tutahakikisha kwamba hakuna upigaji.
Yes. Kuitikia haraka haraka kakae.
Kwanza labda niseme manunuzi kwa njia ya single source ni manunuzi ya kawaida, ni utaratibu wa kawaida, sio utaratibu mpya. Ni utaratibu kabisa ambao uko kwenye kisheria. Kuna baadhi ya huduma ambazo unakuta kwamba wanaozitoa hizo huduma ni watu wachache sana. Nitatumia tu mfano, kwa mfano kwenye vifaa vya tiba. Unapoongelea vifaa vya ICU, unapoongelea vifaa vya mionzi kama CT scan, X-ray. Watengenezaji hapa duniani sio wengi, ni watu wachache sana. Unaweza kukuta ni wawili, ni watatu. Lakini pia tukisema hivyo hatumaanishi kuwa hapata kuwa na mchakato kidogo wa kushindanisha. Mchakato utakuwepo, lakini unaweza kukuta una watu wawili tu. Unaona? Kwa hiyo utawachukua wale wale wawili, lakini unaweza kukuta kuna bidhaa ambayo mtengenezaji labda ni mmoja. Huikuti tu iko ovyo ovyo madukani. Hiyo ndio itatokea kwa hivyo. Kwa hiyo tumeweka hivi kurahisisha, yani kurahisisha ule mchakato wa manunuzi, lakini kwa kuzingatia taratibu, sheria na kanuni zote za manunuzi ya umma. Asante Mheshimiwa Waziri.
Sawa. Nani George Mbara. Mheshimiwa Rais hata juzi alishaelekeza kwa sababu tuna hii kazi lazima fedha zikamilike by tarehe 30 Juni 2022. Kwa hiyo alisharuhusu pia single source procurement. Ni utaratibu wa kikawaida tu, lakini tunachosisitiza hata kwenye single source procurement unaweza ukaomba quotation kwamba jamani, kampuni ABC niletee quotation 3. Kwa hiyo unapima pale yupi ambaye analeta bei nzuri. Kwa hiyo pia tutazizingatia. Sisi hatukutaka kusema twende kwa mfumo wa force account, kama imepatikana mkandarasi atajenga madarasa kama kwa bei hiyo hiyo, tunaamini kwamba ni jambo ambalo litatufanya pia tukatekeleza kwa wakati. Ndugu wanahabari, niwashukuru sana. Naomba nti atawatumia haya majedwali yangu sasa hivi, na nadhani ndani ya saa moja atakuwa tumesha wapatia. Sawa. Kuna maswali ya nyongeza? Oliver, huna? Umeridhika? Maana wewe naulizaga ulizaga leo huna. Haya. Jamani, tuwashukuru, tunashukuru kwa kuja kwetu Mtumba, na tuwa msisite mkiona kuna jambo haliendi vizuri ibueni. Lakini nimalize pia kwa kuomba wananchi na wenyewe wakawe wasimamizi wa utekelezaji wa miradi hii. Lakini pia wananchi, hatusemi kwa sababu fedha zimekuja basi msiende kushiriki katika kuchangia ujenzi wa miradi, kwa sababu sisi wananchi wa Tanzania tuna Tuna utamaduni wetu wa kushiriki katika shughuli za maendeleo. Kwa hata kama nyumba inajengwa au darasa linajengwa na wananchi wameenda pale kushiriki, wameweka mchango wao, tunamtaka mkurugenzi ahesabu nguvu za wananchi. Na kama fedha imebaki, hili nataka kulisisitiza. Wananchi wamefurahi, umewaletea nyumba ya mtumishi wa afya, wanaamua kwenda kuchimba msingi, wanaamua kujitolea kubeba maji, unahesabu nguvu zao. Fedha imebaki, badala ya kujenga darasa kwa milioni 20, umebakiwa na milioni 2, kajenge matundu mawili ya vyoo. Maana kuna wakurugenzi wana tatizo moja. Tukisema milioni 20, basi wanataka milioni 20 yote waimalize. Hapana. Kama fedha imebaki, badala ya kujenga nyumba kwa milioni 90, umeijenga kwa milioni 80, kwa sababu inategemea pia na upatikanaji wa malighafi, vifaa vya ujenzi. Sio maana yake fedha yote utuandikie makaratasi imeisha. Umejenga nyumba moja imebaki, nenda kajenge vyoo vya walimu, nenda kajenge vyoo vya wanafunzi, kanunue madarasa ya shule ya mafundi wabadhirifu. Mimi nimalize na washukuru sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.